Leo moja kwa moja kupitia Instagram kuna kitendo ambacho ZARI amekifanya, na watu wengi wanasema kwamba ZARI ni mwanamke wa pekee sana, kwa sababu angekuwa Hamisa au Tanasha au Wema Sepetu asingeweza kufanya hili jambo ambalo ZARI amelifanya. Na moja kwa moja watu wanasema kweli ZARI ni mwanamke wa shoka. Unajua kuna maneno mengi sana ambayo tumesikia mwaka huu kwamba Diamond Platnumz pamoja na ZARI hawapo kabisa katika maelewano mazuri, lakini kwa bahati nzuri tumejionea kwa macho yetu wenyewe kuanzia mwezi wa 10 hapo mwanzoni, Diamond Platnumz taratibu kabisa akajirudisha kwa ZARI, na ZARI pia taratibu kabisa akajirudisha kwa Diamond Platnumz, na wamerudi tena kuweza kuendelea kuwalea watoto hawa katika malezi mazuri kabisa ambayo kila mmoja anatamani watoto hawa wakue katika malezi haya. Sasa baada ya ugomvi wote uliotokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na ZARI the Boss Lady, this time tunaona kwamba ukaribu pamoja na ushirikiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na ZARI umerudi kwa kasi sana, na watu wengi wanasema hili ni jambo zuri sana kwa sababu tunaona vitu ambavyo hatukutegemea kabisa kuviona. Unajua mwezi wa 10 pale msanii Diamond Platnumz alipoenda South Africa pale tulihisi kwamba asingefikia nyumbani kwa ZARI kwa sababu ya mpenzi wa ZARI, lakini kwa bahati nzuri tunaona kwamba ZARI amewafanya Diamond Platnumz pamoja na Shakibu waweze kuwa katika maelewano mazuri sana na wanawasiliana vizuri kabisa. Kuna ile video ambayo tulimwona Shakibu akiwa airport na msanii Diamond Platnumz, walikuwa katika good terms, wanawasiliana vizuri kabisa. Na haikuishia hapo, kuna video moja bwana imeanza kusambaa sana kuanzia siku ya jana ikimuonesha Diamond Platnumz akiwa anapata kinywaji pale, na hapa pembeni tunamuona Shakibu wakiwa wametulia kabisa na wanapiga story nzuri kabisa, na hapa pembeni hatumuoni ZARI. Watu wanasema haya ndio mambo. Inakuwaga ni ngumu sana ex kukutana na mpenzi wake, ex kukutana na mpenzi wa mpenzi wake mpya, inakuwaga ni jambo gumu sana, lakini moja kwa moja tunaona ZARI amewakutanisha Shakibu pamoja na msanii Diamond Platnumz na wamebahatika kupiga story mbili tatu, of course kama unavyoona hapa kwenye hii screen, na watu wanasema hili jambo ni gumu sana, lakini kwa ZARI ameweza kufanikisha jambo hili. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba pengine kuna project ambayo walikuwa wanaitengeneza hapa Diamond Platnumz pamoja na Shakibu, kwa sababu si rahisi kuona jambo kama hili linatokea. Na of course kama unajua ZARI na msanii Diamond Platnumz, kuna hiki kipindi chao cha Netflix ambacho huwa wanaonekana. Sasa pengine ndicho ambacho kilikuwa kinaandaliwa hapa, lakini hata kama ni kipindi cha Netflix na vitu kama hivyo, kitendo tu cha ZARI kuwakutanisha wawili hawa ni jambo ambalo watu wengi wanasema ZARI anastahili pongezi, kwa sababu si jambo rahisi kumkutanisha Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake mpya. Ili ni jambo gumu sana, na ndilo ambalo ZARI amelifanya hapa. Basi hapo chini utaandika komenti yako kuhusiana na swala zima hili ambalo ZARI the Boss Lady amelifanya hapa, jambo la kishujaa kabisa. Nikushukuru sana, utaandika komenti yako hapo chini. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Kwa habari mbalimbali utasubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.